Tena pozi kibisha. Aha, karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV, kipindi hewani Arkibish maridadi kabisa ni profile. Sasa karibu tuweze kumfahamu mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri zaidi nchini Kenya. Huyu ni msanii ambaye ni bora, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao historia yao inaweza ikakugusa kiukweli, lakini pia wametokea kwenye hali ambazo ndio wameweza kupambana, lakini pia gemu hii wameisotea kwa kiasi kikubwa. Naye huyu si mwingine kwa jina maarufu na mashuhuri kabisa, anafahamika kama vile Masauti. Ni moja ama ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mziki ule wa R&B. Ule mziki ambao unakuwa ni wa kubembeleza ama wa kuimba kwa sauti nzuri kabisa, Arkibish Maridadi. Basi Masauti miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini pia wanaweza kuutendea haki mziki huu na wameweza kuonyesha vipaji vyao vikubwa katika mziki huu ambao ni wa R&B. Basi Maridadi pozi tena pozi kibisha. Huyu ni msanii ambaye ametokea sehemu za mwambao wa pwani ya Mombasa. Arkibish Maridadi, basi utaweza kuona kwamba ni msanii na ambaye ameweza kukulia ama ameweza kutokea mwambao mwa Mombasa nchini Kenya huko. Sasa Arkibish Maridadi, basi hii moja kwa moja ikaweza kumfanya atambulike zaidi pindi ambapo alipoweza kutoa moja kati ya hit song ambayo zinafahamika, lakini pia hit song ya kwanza kabisa ambayo iliweza kumweka mjini zaidi. Pia kuna Sokote, lakini pia Ipepete ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kumtambulisha zaidi, lakini pia kuna kolabo ambazo alikwisha waifanya, lakini pia hizi zimezidi kuweza kumweka mjini ama kumsogeza karibu zaidi na watu na mafansi Arkibish Maridadi, mfano kama vile ngoma ambayo inaitwa Kiboko aliyoweza kuifanya na moja kati ya nguli wa rap ama tunasema msanii mkubwa wa rap Mr. OG Khaligraph Jones Arkibish Maridadi. Basi moja kwa moja utaweza ukaona ni kiasi gani ya kwamba kipaji cha msanii huyu anayefahamika kwa jina la Masauti basi amezidi kuweza kubamba, lakini pia amezidi kuweza kuwakilisha vizuri zaidi. Elimu yake Masauti basi ni miongoni mwa wasanii ambao aliweza kupata elimu yake ya msingi, lakini akaamua pia kuweza kuachana na masuala mazima ya shule, na hii ni kwa sababu ya kuweza kuhitaji kuweza kuwapambania ndugu zake ambao anao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata mahitaji ama mahitaji ya msingi yanaweza kupatikana na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo akaona kwamba swala zima la shule ni kama linamchukulia muda mrefu zaidi, alafu pia maisha ni kama vile hayako sawa ama tunasema hayajaweza kukaa vizuri. Kwa hiyo akaamua kuachana na masuala mazima ya shule ili aweze kuingia sasa rasmi kuweza kupambana na maisha, na ameshaipitia kwenye sehemu tofauti, mfano kama vile kuosha vyombo katika mahoteli, lakini pia alikuwa akiweza kutafuta baadhi ya kazi nyingine za usafi, lakini pia na vitu vingi ambavyo amekwisha kuvifanya, na Mungu akaweza kumfungulia riziki pale ambapo aliamua kwenda karibu kabisa mwa jiji ama tunasema katikati ya jiji Nairobi. Sasa ndipo Mungu akaweza kumfungulia milango yake, na ndipo akaanza mapambano rasmi na kuanza kuingia katika tasnia hii ya mziki. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao basi ni wakubwa, lakini pia ni vimoda ambao basi wanawakilisha vizuri nchini Kenya, lakini pia mziki anaofanya basi umezidi kukamata zaidi East Africa ya Mashariki, lakini pia na duniani kiujumla amekuwa akiweza kuonekana, lakini pia hata Afrika nzima amezidi kufanya vizuri zaidi. Ni miongoni mwa wasanii ambao basi wako ndoani, lakini pia wameweza kujaliwa kuweza kuwa na watoto wawili wa kike, Arkibish Maridadi, lakini pia ni mtu ambaye siku zote amezidi kuweza kuipambania familia yake, lakini pia ameweza kuoa na anaishi na mke wake vizuri kabisa. Basi huu ni ustaarabu ambao huwa unatakiwa, sio kama wasanii kama akina sisi hapa, kama mimi nakumbukaga nilioa lakini nikaacha juu ya kwamba ndo hivyo, sitaki majukumu, ninakwepa kulea. Sasa Arkibish Maridadi, basi kwa msanii huyu Masauti ni miongoni mwa wasanii ambao wako ndoani, lakini pia wanafanya pia kazi yao ya mziki vizuri, lakini pia utajiri wao, lakini pia na mapato amekuwa akizidi kuweza kuyapata kwa nyimbo ambazo anazalisha, majukwaa tofauti ambayo amekuwa akiweza kutumbuiza, lakini pia na uwekezaji ambao ameufanya sehemu tofauti. Hichi ni kitu ambacho kinazidi kumtengenezea mazingira mazuri zaidi Ya kuweza kutengeneza pesa nyingi zaidi, lakini pia aendelee kufanya kazi za mziki tena kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, kwa sababu utaweza kuona ya kwamba ni msanii ambaye alikuja alivyoibuka tu akaanza kutoa mfululizo wa ngoma tofauti. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanajitahidi, lakini pia wanaipambania vyema safari yao ya mziki, lakini pia wanahakikisha kwamba wanazidi kuweza kusikika masikioni mwa watu. Ni kitu ambacho Arkibishi Maridadi basi ni kitu kizuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa, na ni miongoni mwa wasanii ambao muda wote wanahiti ama tunasema wana ngoma ambazo zinabamba vizuri, lakini pia zinaweza kufanya vizuri zaidi katika tasnia hii ya mziki wa R&B. Basi huwezi ukamkosa Masauti. Masauti ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa zaidi. Jina lake halisi kabisa anafahamika kama vile Muhammad Ali. Basi hilo ndilo jina lake mashuhuri, lakini pia hilo ndilo jina lake ambalo ameweza kuzaliwa nalo, lakini pia akaweza kupewa na wazazi Muhammad Ali, hilo ndilo jina lake. Lakini hii Masauti basi moja kwa moja ni jina ambalo ameweza kulitengeneza kwa njia hii ya burudani wa mziki ili aweze kuwaburudisha mafans, lakini pia na watu ambao wanapenda kazi hii ya mziki. Arkibishi Maridadi, basi hayo ni machache kuhusiana na msanii huyu Masauti. Kwa mengi zaidi basi endelea kustay na sisi ama endelea kubaki na sisi katika kipindi chako pendwa kabisa cha Profile. Tutaendelea kusogezea update, lakini pia na mambo mengi utaweza kuyafahamu hapa kupitia chaneli yako pendwa ya DMendTV. Utafahamu kuhusiana na watu mashuhuri, watu maarufu ambao wanafanya vizuri duniani, lakini pia na wasanii mbalimbali ambao wameibuka katika tasnia ya mziki kiujumla. Niseme asante sana Arkibish Maridadi, basi nikutakie kila laheri, niseme bye bye, let me sign out.